Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Tukushukuru sana wewe ambaye umeendelea kuwa mwanafamilia bora katika channel yetu ya JAhctive TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe channel yetu ya JAhctive TV kwa lengo la kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini shukrani pia za kipekee kwako ambaye ndio kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga na sisi katika channel hii ya JAhctive TV, basi nakusihi gusa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe katika YouTube account ya kwako, neno ambalo litakufanya wewe uwe umejisajili moja kwa moja bure kabisa katika familia yetu na kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wakipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziacha hapa kupitia channel ya JAhctive TV. Ya bana, moja ya jambo ambalo linaendelea kuwa trendi sana ni kuhusiana pia na Young Africans, vile ambavyo wamezindua jezi zao hapo jana zikitajwa kama jezi kali kweli kweli kuwahi kushuhudiwa. Lakini sasa moja ya kitu ambacho kimekuwa tena gumzo zaidi hata ya uzinduzi wa jezi ni vile ambavyo jezi hizi zimeweza kugombaniwa kweli kweli huko Uarabuni. Tunaambiwa kwamba miongoni mwa jezi ambazo zimenunuliwa kwa kasi ya ajabu na pengine zile ambazo wako nazo kule zikamalizika, basi jezi ya njano ambayo hii ni jezi ya ugenini kama ambavyo Young Africans waliitambulisha hapo jana, ni jezi ya away kit ambayo wataitumia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini miongoni mwa jezi ambazo zimeshambuliwa vibaya mno, yani kuliko kawaida, na hii imepelekea Young Africans wakaweza kupata mashabiki wengi Waarabu huko ambako wamekwenda, kwa sababu wengi wameipenda jezi hii, lakini wengi pia wametamani sana kuwa mashabiki wa Young Africans kutokana na kile ambacho kimeonekana katika jezi hii. Jezi hii ukitazama vizuri kabisa kwa kuizingatia na kwa kuweza kuitazama kwa undani zaidi, ina takriban lugha tano ambazo zimetumika hapa ambazo zinaonekana kama si sita. Kumekuwa kuna lugha tofauti tofauti ambazo zimeonekana katika jezi ya Young Africans, na mwisho wa siku basi jezi hizi ama lugha hizi ndo zimewafanya kuwavutia hata Waarabu wenyewe kuweza kununua uzi huu, kwa sababu una tafsiri ya kila ambacho wao wanatamani kukiona. Jezi hii imeandikwa katika tafsiri 5 mpaka 6 tofauti, na tukianza kusoma hapa, kimsingi tunafahamu kama ambavyo tumekuwa tukitaja mara zote kwa jina la Young Africans ni lugha ya Kiingereza, lakini pia imekuwa ikitamkwa hivyo kwamba klabu ya Yanga basi imekuwa ikiitwa Young Africans, ambayo ni lugha ya kwanza ambayo inaonekana katika uzi wa njano. Lakini lugha ya pili ambayo inaonekana hapa ni lugha ya Kiswahili ambayo imeandikwa kwa jina la vijana wa Kiafrika kama ambavyo inaonekana. Lugha ya tatu ambayo inaonekana hapa ni Kispanish ambako kinaandika Jenis Africans. Jenis Africans ni lugha pia ambayo inaonekana hapa, lugha ya Kihispania. Lakini lugha nyingine ya nne ambayo inaonekana ni John Africanese. John Africanese ikitajwa kama ni lugha ya Kijapani. John Africanese, John Africanese, lugha pia ya Kijapani ikionekana hapo na ni lugha ya nne. Lakini lugha ya tano ikitajwa ambayo inaonekana hapa ni Jovenes Africanos. Jovenes Africanos ni lugha pia ya tano ambayo inaonekana katika jezi ya Young Africans, na hii inatajwa kama ni lugha ya Kifaransa pia ambayo inaonekana katika jezi ya Young Africans. Lakini lugha ya Kiarabu na lugha ya Kichina miongoni pia mwa lugha ambazo zinaonekana. Kwa takriban lugha sita zinaonekana katika uzi wa njano wa klabu ya Young Africans, ambayo hii ndio jezi rasmi ya kimataifa ambayo itatumika ugenini. Kwa hiyo wakati Young Africans wakijiandaa kuvaa uzi huu hapo kesho, tayari umeitambulisha klabu hiyo kwa lugha sita, ambako ina maana mataifa haya ambayo yatapatikana huko Algeria, ina maana wataweza kuvaa jezi hizi. Kwa hiyo Waarabu unaambiwa wameifagilia na kuikimbilia jezi hii kwa sababu wameielewa na ina lugha ambayo wao kwao ni rafiki. Kwa hiyo wakaona kabisa kwamba mpaka Kiarabu kiko huko, basi wakaona kabisa kwamba wao wanaweza wakachukua uzi huu wakauvaa na wakaendelea kufanya mengi zaidi, kama ambavyo Yanga tuliona wakitoa ubunifu wao hapo jana kitambulisha jezi hii. Waarabu ndio ambao walikuwa wakivaa katika picha ambayo ilionekana wakiwa ndani ya ndege huko Algeria, na mwisho wa siku basi wakaweza kuenzi jezi hii na kuizindua, kwa sababu Yanga wameipa thamani na kuiweka takriban mataifa sita ama lugha za mataifa sita zikiweza kuonekana hapa. Lakini ile nembo ya Tanzania ama ile nembo ya bendera ya Tanzania ikiendelea pia kuonekana katika upande wa kifua kwenye logo ya Young Africans, tukiona pale kijani, nyeusi, njano na blue ikiendelea kuwakilisha vyema Tanzania. Basi jezi hii imepewa heshima kubwa sana huko Algeria, na unaambiwa Waarabu wamefurahia sana kuona vile ambavyo Young Africans wamekuja kuitangaza vyema Tanzania, lakini hata hivyo ambavyo wameendelea kuwaheshimisha wao kwa kuwapa kitu ambacho wao wanakielewa na jezi ambayo wao wanaweza kuivaa na kuendelea kujivunia mengi zaidi. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimeendelea kuonekana huko Algeria, Young Africans wakiendelea kupata sifa kubwa kweli kweli wakati wakijiandaa kushuka dimbani hapo kesho. Hata hivyo wamejitengenezea mashabiki wengi kweli kweli, wamepata wafuasi wengi kweli kweli, ambao ukitembea mitaa mbalimbali kila mmoja amevalia uzi wa njano. Kwa hiyo hii inaonyesha vile ambavyo wameipokea kwa kiwango cha juu, wameipokea kwa hali ya juu na wanautamani sana wa mchezo wakiwa wamevalia uzi wao. Kwa hiyo wengi wamejisajili kuwa mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa hapo kesho kati ya Young Africans dhidi ya CR Belouizdad ya kule Algeria. Lakini tukirudi kwa huku kwetu Tanzania, unaambiwa jezi ya navy blue ambayo wengi wameitafsiri kama ni nyeusi ama dark blue, lakini inatambulika kama navy blue, imeweza kushambuliwa mno. Ni miongoni pia mwa jezi ambayo imevaliwa sana na imechukuliwa kwa wingi sokoni mpaka sasa. Karibu tunazungumza sasa ni uzi unakwenda kutamatika ama unakwenda kuisha katika idadi ambayo ilitolewa. Kwa hiyo watu wamemiminika mno kuchukua uzi huu ambao unatajwa kama third kit, kila mmoja akionekana kuvaa kwa hivi sasa, na ukitembea maeneo karibu yote Dar es Salaam, kila mmoja anaonekana na jezi hii ya navy blue ya Young Africans kama third kit, na kila mmoja akiwa amevalia. Katika picha ambazo zitambulishwa hapo jana, tuliona ile picha ambayo Kennedy Musonda alipiga akiwa amevalia miwani na jezi hii. Watu wengi wakasema huu ni mtoko, yani sio jezi tu hii, unaweza ukavaa ukaenda nayo kokote na wala hakuna mtu ambaye anaweza kakuuliza kwa sababu haijakaa kama jezi, bali mtoko. Hata ukitaka kutoka weekend, ukitaka kutoka kwenda sehemu yoyote, basi unaweza ukapiga uzi. Na ndio maana umetambulishwa kama third kit, kwa maana kwamba utakuwa ukivaliwa mara kwa mara. Yani huu ni special tu kwa mitoko ya hapa na pale. Ukiwa na jambo lako la muhimu basi unauvaa. Lakini jezi ya kijani ambayo ni home kit yenyewe pia imeendelea kununuliwa kwa kiwango chake, japo si sana, lakini at least basi na yenyewe imeweza kununuliwa kwa vile ambavyo watu wameendelea kuitokea sokoni na kununua kwa kiasi kile ambacho wanafikiri kwamba wanaweza kufika. Kwa hiyo jezi ya Yanga imeendelea kuimbwa sana na watu wameendelea kuifanya kuwa gumzo. Watu wameendelea kujitokeza kwa wingi kununua, kila mmoja akitoa pongezi kwa Sheria Ngowi ambaye ameweza kutengeneza jezi hizi. Wakati tukimtafuta Sheria Ngowi jana, kati akizungumza, alizungumza mengi wakati uzinduzi wa jezi hii, lakini miongoni mwa pointi kuu mbili ambazo alizungumza ama tatu, ya kwanza alisema hivi: Sheria Ngowi huyu ni mbunifu na mtengenezaji wa jezi za Young Africans. Sasa jana wakati anazungumza kuna mambo makuu matatu alisema. Jambo la kwanza alisema mara nyingi jezi huwa idea anaipata akiwa nyumbani na mke wake, akiwa msaada mkubwa sana. Yaani wakati tunamhoji alisema mimi idea ya kutengeneza jezi za Young Africans mara nyingi naipata nikiwa nyumbani na mke wangu, na yeye amekuwa msaada mkubwa mno katika mimi kufanikisha haya. Lakini huwa ananiambia hapa ongeza hiki na hapa weka hivi. Kiufupi atakachopitisha huwa nakiamini na hakijawahi kuwa na pingamizi. Nampongeza sana, amekuwa msaada mkubwa. Kwa hiyo jezi hizi, ubunifu ambao tunauona mara nyingi, Sheria Ngowi anasema anautoa kwa mke wake. Kwa mke wake kuna chachu ambayo anakuwa anamuongezea, basi mwisho siku anaweza kufanikisha jambo hili. Lakini miongoni pia mwa jambo ambalo alizungumza, alisema jezi za Young Africans hata hizi ambazo zimezinduliwa jana ilikuwa inasubiriwa tu swala la muda. Jezi zilikamilika mapema mno tangu Yanga walipojikatia tiketi ya kuingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo jezi hizi zilishaandaliwa mapema mno, ilikuwa ni swala la utambulisho tu. Kwa hiyo kilichofanyika jana sio kwamba ndo zilikuwa zimetengenezwa jana ama ilikuwa ni haraka ya hivyo. Kwa hiyo inasubiriwa tu swala la utambulisho basi aweze kuzitambulisha. Lakini kitu kingine ambacho ameshtua zaidi ni kwamba tayari jezi za misimu mitano ijayo ya Young Africans amekwisha kuzitengeneza. Jezi za mashindano yote za misimu mitano ijayo. Kwa hata hivi ambapo tunaongea kwa sasa ni kwamba tayari jezi za Young Africans za msimu 2024-25 ziko tayari, 25-26 ziko tayari, 26-27 ziko tayari, 27-28 ziko tayari, 28-29 ziko tayari na 29 Na 30 anasema jezi hizo tayari ziko tayari. Kwa hiyo ni vile tu linasubiriwa suala la wakati ambako Young Africans wanahitaji kutambulisha jezi hizo na kuziingiza sokoni, basi mambo yanakuwa ni bam bam, mambo yanakuwa ni bulbul. Kwa hiyo tunaona vile ambavyo tayari yuko mbele ya muda, na ndio hivyo ambavyo kwa sasa Young Africans wanafanya kazi zao, yani wanaishi mbele ya muda sana, jambo ambalo linafanya hata wao kuweza kufanya mambo yao kisasa zaidi na kuingiza bidhaa nzuri sokoni ambazo zinakubalika kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo mambo yako hivyo, wacha tusubiri tuone kwamba hizi jezi zingine za misimu mitano mbele zitatokaje na zitakuwaje na vitu vingine kama hivyo ambavyo Sheria Ngowi anaendelea kutoa vitu vikali kwa bari ya Young Africans. Unatujuza nini? Naona maoni gani kuhusiana pia na mwamko wa jezi hii kutikisa huko Uarabuni? Usisite kutuandikia maoni yako hapa. Endelea kukaa karibu na channel hii, endelea kusubscribe channel hii, endelea kutufuatilia kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.